Moja ya watu ambao wametoa hamasa kubwa katika uzinduzi wa The Royal Tour, ukitaja 10 bora basi huwezi kuacha kumtaja Mwijaku, na Ayo TV imebahatika kuzungumza naye katika red carpet ya The Royal Tour katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere. Kikubwa yeye anawaambia nini Bongo Movie baada ya kumuona rais akiwa anaigiza namna ile?
Kwanza niwaambie leo isiwe mwisho wa kujinadi kuhusu Royal Tour, kwa sababu mazuri yaliyopatikana kwenye Royal Tour ni mengi ambayo yanaishi vizazi na vizazi. Tumemsikia Rais wa Zanzibar kupitia Royal Tour amewafurahisha Wazanzibari, ameintroduce eco tourism, ameamua kuvigawa visiwa kwa wawekezaji wa ndani na wa nje. Ile ni opportunity moja ya tourism, kwa sababu ameona fursa zilizokuwa kwenye utalii kupitia Royal Tour, akajua kabisa wananchi watanufaika. Lakini mbali na hapo, tumemsikia leo mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan anakwambia mbali na Royal Tour hilo toka, lakini kuna phase 2, phase 3 mpaka phase 4, kwa sababu tayari walikuwa na content ya kutosha. Maana yake hii tuna hazina kubwa ya kutangaza vile vitu tulivyokuwa navyo. Huu ndio wakati sasa hivi wasanii wote Bongo Flava, Bongo Movie, comedian, taarabu wote sasa tunaweza tukaimba nyimbo zetu, lakini tukawa tunachomekea vionjo vya Royal Tour. Umeona Alikiba nyimbo yake inafanya vizuri kuhusu mama. Sasa tupate wasanii wengine waanze kuzungumza mazuri. Unajua unaponadi mazuri ya utalii yana raha yake. Unaponadi kuhusu utalii maana unapata nafasi ya kwenda kurekodi kile ulichokisema kinaonekana. Na mimi nikwambie tu, ni Zanzibar nimekaa takriban siku mbili. Vijana zaidi ya 50,000 wamebadilisha mindset zao kutoka kwenye uwekezaji wa biashara wameamua kuwekeza kwenye tourism. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwijaku, kama tayari rais ametoa visiwa viwekeze sasa hivi kwa sababu ya utalii, maana ni fursa zinakuja nyingi, watafikaje kule? Lazima wapatikane watu wa usafiri, vyakula. Kwa hiyo wamebadilisha mindset. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri sasa hivi wa kukaa kwanza kuisupport serikali, lakini kuangalia opportunities zinazopatikana ili na vijana kunufaika. Alichokifanya mama, angeweza kukaa akafaidika na familia yake, lakini ameamua kutujali sisi na matumbo yetu. Sisi ndio tunaenda kushiba pale. Leo mimi ndugu zangu akipata kazi, sio usifikie, sio jambo dogo. Na tumemsikia wewe ulikuwepo Arusha, ulimsikia mama amekwambia baada ya kwenda kuzindua Royal Tour tu Marekani, alikaa na makampuni na watu takriban wamesaini mikataba ya zaidi ya trilioni 11. Maana hizi ni fursa kwetu, hao wote wakija kuwekeza tunafanyaje? Mimi niwaambie wasanii wa Bongo Movie, huu upepo ni wa kwao. Mama ameshatengeneza connection, wachanganye. Ninachowaonya Bongo Movie, waache misurugano. Wanagombana mno kipumbavu. Mimi nipo kwenye magrupu yao, wanagombana kipumbavu, wanadili. Mtu anaweza kaa mpaka saa 7 usiku wanadili na hoja za kipumbavu, baadaye wadili na hoja nzito. Mimi nilitegemea kwenye magrupu yao wakae walete hoja sasa. Jamani, mpango kazi wetu uko wapi? Proposal yetu iko wapi? Inataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Lakini unaweza kutumia masaa 24 Bongo Movie wanajadili marumbano tu. Why Steve kapata nafasi? Why fulani kapata nafasi? Baada ya kujadili nafasi wanazozipata, opportunity wanazozipata kuleta maendeleo zaidi katika tasnia ya filamu. Niwaonye na niwakumbushe, huu ni wakati sahihi sasa hivi wa kukaa, kurudi nyuma, kujipanga kwa sababu ya mwendelezo wa hichi. Kama tayari tushapata maproducer wengi, maana ni opportunity hapa tunapata kusogea mbele. Hilo ndio kubwa na rais. Lakini wasanii wa Bongo Flava wasikae nyuma, wajitokeze. Kwenye movie kuna sound, kwenye movie kuna cut. Sound zinatumika za wanamuziki, maproducer wanamuziki wabidi wawepo, sound zao zinahitajika kutumika kwenye hili ili kuweza kujenga na kupeleka gurudumu mbele. No, hakuna asiyeona makali, kwa sababu ukifanya research ya makali yako worldwide, duniani kote wamepata athari hizo, kwa sababu tulianza kupigwa na wimbi la corona, lakini baadaye tukapigwa na wimbi la Urusi. Nani asijua kama Urusi ndio supplier mkubwa sana wa mafuta na gesi? Nani asijua kama Marekani imekuwa affected na kupata kwa gesi, kupatikanaji wa gesi, lazima vifaa, bidhaa zitapanda. Lakini angalia, Ukraine alikuwa mzalishaji pia wa gesi. Sasa leo hawa wameingia katika msukosuko, marumbano, maana yake production inasimama. Production ikisimama, mafuta yanatumika kwa wingi, mafuta yakitumika kwa wingi automatic yanakuwa ghali, na ndio maana unakuta sasa hivi mafuta yamekuwa ghali sana. Na sio kwetu tupu, sio kwetu tuseme, kuna vitu vingine rais hawezi kuingilia, hawezi kufanya kitu. Ili ni soko la dunia limesheki. Na soko la dunia linaposheki huna namna, unatakiwa wewe uangalie utautilize vipi matumizi yako yale unnecessary. Unajua kikubwa sisi Watanzania tuna kitu kasumba moja, tunawahi kulalamika. Inabidi tukae chini kama family au ngazi ya mkoa, ngazi ya, angalia zile unnecessary costs zipunguze ili uweze kusave, uweze kusurvive. Sasa baba yetu sisi tunaona dunia imepatwa na wimbi la vita, dunia imepatwa na corona, lakini mtu bado anataka kuishi na expenditure zile zile wakati dunia bado iko sawa. Sio mambo si sawa. Kama ulikuwa unaweka bando la 10,000 eka 5,000, kwa sababu kuna vitu unatakiwa uvipunguze ili mambo mengine yaende. Kwa hiyo hili wimbi huwezi kusema tunamlaumu, oh, Tanzania vitu vimepanda ghali. Sio kwetu tu. Ingia Google, angalia www, ingia Google, waangalie wa Rwanda, waangalie Kenya, waangalie Uganda, lakini waangalie Botswana. Botswana nimeambiwa mpaka wanaandamana. Lakini angalia Warundi, nini Rwanda. Rwanda wameelewa.
Wanajua tatizo sio la kwetu, tatizo la kidunia. Leo ndio tutamwambia rais aende kwambia acheni vita. Wale wakubwa wanapigana, tusubiri mpaka wenyewe watakapokaa kupata suluhu, mambo yaishe. Kikubwa tunachoomba sisi ni kupunguza expenditure zetu. Tupunguze matumizi yale ambayo sio ya lazima, tuwe na matumizi yale ya lazima tu. Itatusaidia kuweza kusave lakini kusurvive for a long time.